Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja wa Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena, kibali kipya kabisa, somo jipya, mwalimu mpya. Kipindi cha leo kina kichwa cha habari kinachosema Toba inafungua milango. Toba inafanya milango. Kipindi hichi kitafundishwa na mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kutokea pale Umoja wa Houston. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Gilbert Rwela kutokea Umoja Houston ili aweze kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Rwela.
Amen, amen, amen. Mtakatifu Mungu wetu tunamshukuru. Asante sana Dada Prisca kwa kunikaribisha, lakini wale wote ambao tumeweza kuingia kwa wakati, na sasa tunaenda kufungua kipindi kwa maombi. Sasa moja kwa moja twende kufungua kipindi chetu bila kuchelewa. Mungu tunayekuabudu, Mungu tunayekutamka siku zote kwamba ni baba yetu, wewe ambaye hukusita kabisa kumpeleka mwanao msalabani na ukamfanya awe ni kafara na sadaka kwa ajili ya dhambi zetu bila huruma. Baba, leo hii tunapiga magoti mbele zako tukisema asante kwa wema wako na fadhili zako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wa Bible Study, Prisca, Jerry, Hilda, Jimmy na wengine wote ambao wanahusika Bwana katika kipindi hiki. Ninakushukuru Mungu kwa hekima na busara ulizowapa Baba kusimamia kipindi hiki. Lakini kibinafsi pia napenda kumuinua mtumishi wako Lilian ambaye anakwenda kulinena neno lako siku ya leo. Baba, nikiomba maneno yako ukatie katika kinywa chake, hekima na busara Bwana zikamwangazie Bwana anapotamka neno Baba, liwe limepakwa mafuta ya Roho wako Mtakatifu. Tukifungua masikio yetu kupokea kutoka kwako Bwana, mioyo yetu ikijiandaa kupokea Bwana kupitia kinywa cha mtumishi wako ya Mungu. Tunajua Bwana, shetani naye hujihudhurisha hata katika wana wa Mungu, lakini Baba tunamfunga kinywa chake siku ya leo, asiibe yale maneno, asilete vurugu, asilete kuchanganya watu. Tunamfunga kinywa kabisa na mapepo yote yaliyotumwa kuvuruga Bible study hii Baba, katika jina la Yesu tunayazimisha, katika jina la Yesu tunayazimisha, katika jina la Yesu. Hayana nafasi katika hii huduma. Baba, ninakukaribisha utamalaki na utawale kipindi kizima. Asante wewe Mungu kwa kuwa ni mwema na utakwenda kutuhudumia siku ya leo. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Gilbert Rwela kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi.
Amen.
Basi na bila kupoteza muda, nitaomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu wetu kwa siku ya leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana dada Prisca kwa ukaribisho, na nichukue nafasi hii basi kukukaribisha tena katika kiti chako, kiongozi wetu wa kipindi chetu hiki cha Bible Study, baada ya kutoa kwa nasi kwa majuma mawili, but tumefurahi sana sana kwa kusikia upo hewani. Mungu akubariki na kukupa nguvu. Na niwakaribishe wote ambao tumeweza kushirikiana na kuweza kufika kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha Bible Study. Kumbuka basi ni kipindi kinachojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja yanayokutangazia kutoka pale Dallas, Texas. Kipindi cha leo tayari mmeshaanza kuona flyer hapo. Tunaomba basi taratibu kwa hivi sasa we forward kwa watu wengine watatu kuwakaribisha, kuambia kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili cha makanisa ya Umoja kipo hewani, na mwalimu namuona naye iko tayari, iko standby. Kwa ambao mnatufuatilia vizuri, basi utaona kwamba back to back tulikuwa na mchungaji kiongozi wa pale Umoja Houston last week. Leo hii basi tuko na kamanda wake msaidizi katika kipindi hiki, na vile vile wakati tunaanza kipindi hichi kama kawaida, basi upo katika mute kwa hivi sasa. Baada ya dakika kama 43 kuanzia hivi sasa utapata nafasi ya kushirikiana nasi katika sehemu ya maswali ama majibu. Toba inafungua, toba inafanya milango. Toba inafanya milango, amesema inafungua milango. Jiondoe kwenye mizizi ya uchungu.
Hiyo ndio title ya wiki hii. Na kama ambavyo tumesikia, ni mara ya kwanza kwa mwaka huu naweza nikasema kuwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph, lakini si mgeni katika madhabahu haya Umoja na si mgeni katika kipindi hiki cha Bible Study vile vile. Yupo katika huduma yetu pale Houston na vile vile katika huduma ile kubwa ya Prayer Line na Team 70 mnamsikia mara kwa mara, na siku chache mnapata nafasi ya kuwa naye katika kipindi hiki cha Bible Study. Nahitaji introduction, but nitachukua muda huu kumkaribisha Pastor Lilian Joseph. Karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen. Nashukuru kwa maombi na kila kitu, namshukuru Mungu. Naomba nimshukuru Mungu kidogo ili niweze kujiweka sawa na tuweze kuendelea. Asante Pastor Rela, baba yangu, kwa kufungua kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nakushukuru kwa kibali, kwa kuniita tena katika madhabahu hii siku hii ya leo, siku maalum kwa ajili ya hili somo Mungu ambalo umeliandaa mwenyewe. Mimi ni chombo tu Baba, najiweka mikononi mwako. Mimi najishusha ili wewe uweze kuonekana, wewe uweze kukua juu zaidi na kusikika. Tumia kinywa changu Baba, tumia sauti yangu, tumia ufahamu wangu, ili watoto wako leo waweze kufunguliwa mahali pale ambako wanahitaji kufunguliwa, mahali pale ambako wamegota, mahali pale ambapo kuna mizizi ya uchungu. Mungu wa rehema, leo hii wakapate, kila mmoja akapate muujiza wake. Naomba kufungua mioyo yao Baba, na waombea wafungue mioyo yao waweze kulipokea hili neno. Inawezekana wanalijua, lakini wawe tayari kulipokea kwa mara nyingine, likafanya operation ndani yao katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, siwezi bila wewe. Natambua uwepo wako na kukaribisha mahali hapa, ukaanze na sisi na ukamalize na sisi, ukanitumie mimi kama chombo tu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen. Kaka Jerry, nitakuomba utanisomea kitabu cha Samueli wa pili sura ya 11. Kuna mistari pale nitakutajia utakapokuwa umefika, kwa sababu hii ni Bible study, so tutakuwa na mistari mingi sana. Inawezekana hili somo unalijua, inawezekana kichwa cha habari unakitambua, unakielewa vizuri sana, lakini nakuomba andaa moyo wako ili Mungu aweze kukushughulikia ndani yako, Mungu aweze kukupa uponyaji kama unauhitaji. Andaa moyo wako, fungua moyo wako ili tuweze kwenda kwa pamoja na tuende pamoja kwa kimaandiko kabisa. Tunakwenda kushughulikia swala la toba. Nasema toba inafungua mlango, toba inafungua mlango. Inafungua mlango wa nini? Mlango gani? Toba inafungua mlango ili Mungu aingie aweze kushughulika na ile issue iliyoko ndani yako. Ukiomba toba, regardless umefanya makosa gani. Ndio maana Mungu alimtuma mwanae pekee aje hapa duniani akafa msalabani kwa ajili ya kutufanyia mlango wa toba, kututengenezea mlango wa toba, kutufanya tu uweze kutufanyia reconciliation, kutufanyia upatanisho kati sisi na Mungu, kutujengea daraja ili tuweze kuwa na mahusiano tena na Mungu. Kaka Jerry, kama umefika, utanisomea kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu utaruka utakwenda kusoma wa 13 na wa 14 na mpaka wa 17 na wa 24. Sio kama umenipata.
Amen. Ilikuwa ni Samueli wa pili, tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 6. Yeah?
Samueli wa pili sura ile ya 11.
Naam.
Samueli wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, and then utaruka utakwenda kusoma mstari wa 13 na wa 14 mpaka wa 17 and then wa 24. Karibu.
Amen. Amen. Basi tunaanza na Samueli wa pili 11 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hata ikawa mwanzo wa mwaka, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye na Israeli wote, wakaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba. Lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Na huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huu si Bathsheba binti Eliamu mke Uria Mhiti? Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye.
maana yule mwanamke alikwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi akasema, ni mjamzito. Mstari wa 6, ndipo Daudi akapeleka kwa Yoabu akasema, unipelekee Uria Mhiti. Na Yoabu akampeleka Uria kwa Daudi. Mwisho mstari wa 6. Tunaruka sasa, na umesema 13 na 14.
13 na 14 mpaka 17 na 24.
Amen. 13 tunaendelea. Naye Daudi akamwalika akala, akanywa mbele yake, naye akamlevya. Hata wakati wa jioni akatoka kwenda kulala kitandani mwake pamoja na watumishi wa bwana wake, lakini hakushuka nyumbani kwake. Hata ikawa asubuhi, Daudi akamwandikia Yoabu waraka, akaupeleka kwa mkono wa Uria. Akaandika katika waraka huo kusema, mwekeni Uria mbele ya watu penye vita vikali, kisha ondokeni, mwache ili apigwe akafe. Ikawa Yoabu alipokuwa akiuhusuru mji, akamweka Uria mahali anapopajua ya kuwa pana mashujaa. 17. Watu wa mji wakatoka wakapigana na Yoabu, na baadhi ya watu watumishi wa Daudi wakaanguka.
Go ahead.
Uria Mhiti naye akafa. Nimesema niendelee 18 mtumishi.
Wa 24 na sasa ruka mpaka wa 24.
Tunakwenda mstari wa 24. Wakapiga mishale wakatupiga sisi. Naomba nirudie hapo 24. Wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kaka Jerry, Mungu akubariki sana. Sasa
Amen.
katika hili somo tutakwenda kumwangalia Daudi, tutakwenda kumwangalia Bathsheba, tutakwenda kumwangalia Uria na tutakwenda kumwangalia nani? Absalom, na pia tutakwenda kumwangalia Ahithofel. Hawa watu ni watu wa karibu, tunaona tutakuja kuona ni katika, yani ni watu wa aina gani na wanahusiana nini na hili somo huko mbele. Naomba tu ukae tayari. Kwa hiyo katika utangulizi nataka niseme hivi kwamba toba inampa Mungu nafasi ya kuingia na kukupigania, inampa Mungu nafasi ya kukutetea, inampa Mungu nafasi ya kukuondolea hukumu wewe ambaye unatakiwa kuhukumiwa kwa sababu umejishusha, umeomba toba. Toba haifuti adhabu. Toba, ukienda ukaomba Mungu toba, najua hili litakuja kutokea swali, tutaangalia maandiko yako wazi kabisa. Toba haifuti adhabu. Toba inafanya matengenezo ya kilichoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Toba inaleta upatanisho. Toba ni kama daraja la kukuvusha wewe kwenda upande wa pili ambako ni salama, ila inakubidi uvuke wewe, ufanye ile hatua, ufanye ile kitendo cha makusudi cha kutaka kuvuka kuelekea huko ambako kuliko salama. Sasa tunaona katika hii sura ya 11, watumishi wa Mungu, Daudi ambaye ni mfalme kama ambavyo mtumishi wa Mungu ametusomea hapo, siku moja jioni ameamka zake, anatembea juu ya nyumba, akaona mwanamke mzuri, akauliza, akaambiwa kabisa huyu, kwenye ule mstari wa pili anasema, naye Daudi akapeleka akauliza habari ya yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, naomba utege sikio vizuri sana uone. Mtu mmoja akasema, yaani Daudi alitaka kujua yule mwanamke ni nani, akapewa majibu pale pale, akaambiwa. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Tunaona kaambiwa kitu wazi kabisa, akaambiwa huyu ni Bathsheba, huyu ni binti Eliamu. Eliamu ni mmoja wa wapiganaji wa Daudi, mmoja wa mashujaa, tutakuja kuona huko mbele, wa Daudi. Kwa hiyo anamjua. Sasa ukijaribu kuangalia, kujifikiria na kuumiza kichwa chako, unaweza kusema inawezekanaje Daudi alikuwa amjui kama huyu ni mtoto wa Eliamu? Inawezekanaje kama Daudi alikuwa amjui kama huyu ni mke wa Uria Mhiti? Kwa sababu Uria ni mpiganaji vita kwenye hiyo nchi, na yeye kama mmoja na yeye kama ni mfalme, obviously inawezekana kama anajua, lakini hatuelewi nini kiliendelea. Lakini pamoja na kupewa hizo information zote, Daudi akatuma mtu akachukuliwa yule mwanamke akaletwa.
Yule mwanamke akafika pale kwa Daudi, Daudi akamfanyia mambo yake, yule mwanamke akapata mimba, akapata ujauzito. Huku anajua ni mke wa Uria, mtoto wa Eliamu. Umeona? Sasa Daudi akampeleka yule mwanamke nyumbani, lakini baadaye yule mwanamke anatuma taarifa kwamba mimi ni mjamzito. Daudi anasema aletwe mume wake. Sasa hapo ndo tunakuja kuona kisa cha kwamba Daudi, nia ya Daudi haikuwa nzuri hapa. Yeye alikuwa tamaa zilimshika, akamwingilia huyu mwanamke, akataka na akaona mtoto mwanamke akapata ujauzito. Sasa itakuwaje mfalme? Haitaonekana nzuri kwa mfalme. Kwa hiyo akaona bora atengeneze njama, aletwe mume wake kutoka kwenye vita. Aletwe mume wake kutoka kwenye vita ambaye ni nani? Ni Uria. Aje ajaribu kumsakizia aende nyumbani, nenda labda aende akaspend night na mke wake, labda baadaye ije isemekana aliendaga nyumbani kwako, kwa hiyo mimba inaweza ikasemekana ni mimba ya mumewe. Lakini yule kijana alikuwa ni yule, sijui ni kaka au ni mtu mzima, alikuwa ni mwaminifu, hakutaka kwenda nyumbani kwake, akakaa pale. Hivi ukisoma kwa wakati wako, ninakushauri kwa sababu hii ni Bible study, rudi tena kasome sura ya 11, Samueli wa pili sura 11 yote, utaona yule hakwenda kulala nyumbani kwake, alilala nje kwenye mlango wa nyumba ya mfalme na wafanyakazi wengine, kwa sababu akaona inawezekana mimi niende nikapate raha nyumbani kwangu wakati wenzangu wako vitani. It doesn't make no sense. Kwa hiyo Daudi akafanya yake, lakini akatengeneza njama, na mpaka tunakuja kuona kwamba ikaandikwa barua, akatumwa yule Uria aje, alafu na baadaye Daudi alipojaribu mbinu zake zote akaona kwamba huyu amekataa kwenda kulala na mke wake, sasa itakuwaje? What should I do next? Akachukua hatua nyingine kubwa zaidi ambayo ni mbaya, akafanya njama ili huyu kaka afanye nini? Auawe. Ndio tunaona hapa kwenye mstari wa 24 Samueli wa pili sura 11 mstari wa 24 anasema wakapiga, ndio habari sasa inarudi kwamba sana analeta taarifa, kwa sababu Uria, imagine Uria alibeba barua ya kifo chake mwenyewe alipokuwa anarudi kule kwenye vita, kapeleka taarifa kwamba apangiwe wapi, awekwe mbele ili aweze kuuawa. Mwekeni mbele kwa ambapo kuna hatari, alafu nyinyi withdraw, mrudi, mwacheni apigwe. Alafu na yeye kweli yule kijana kule sijui tuseme kamanda akapokea ile barua akafanya kama alivyofanya mfalme. Sasa mstari wa 24 tunaona taarifa inamrudia mfalme kwamba Uria anasema wapiga mishale wakatupiga sisi watumishi wako toka juu ya ukuta, na baadhi ya watumishi wa mfalme wamekufa, na Uria Mhiti. Kwa sababu yani that's what hicho ndio kitu ambacho Daudi alikuwa anataka kukisikia mfalme, that's it. Na Uria Mhiti mtumishi wako amekufa naye. Umeona? Sasa tukiangalia kaka Jerry, naomba tuende kwenye sura ya 12. Sura ya 12.
Amen.
Sura ya 12 tutakwenda kusoma ule mstari wa kuanzia mstari wa, utanisamehe kwa sababu ni Bible study, naomba usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 20.
Amen. Samuel wa pili tunakwenda sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka 20, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo. Amina.
Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanaye, kula sehemu ya posho lake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akiwa kwake kama binti. Sasa msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutwaa mmoja wa kondoo zake mwenyewe ama mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri aliyemfikiria, bali akamnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake, akamwendea yule mtu aliyemfikiria. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, aishivu Bwana, huyu mtu huyo aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Naye akamrudishia yule mwanakondoo mara nne, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma.
Basi Nathan akamwambia Daudi, wewe ndio mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, na nikakuokoa katika mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake wa bwana zao kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangelikuwa machache, nikakuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umedharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni mwake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtwaa mke wake awe mke wako, naye umemuua huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Mstari wa 10. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtwaa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondoshea uovu katika nyumba yako, nami nitatoa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili.
Nitakuwa
Maana wewe ulifanya jambo hilo kwa siri, bali mimi nitalifanya jambo hili mbele ya Israeli yote na mbele ya jua. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathani akamwambia Daudi, Bwana naye ameondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathan akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia, akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka, wakasimama karibu naye ili wamwinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao. Ikawa siku ya saba yule mtoto akafa. Nao watumishi wa Daudi wakaogopa kumwambia kuwa mtoto amekufa, maana walisema, angalieni, yule mtoto alipokuwa angali hai tulisema naye asitusikilize sauti zetu. Basi hatazidi kujisumbua tukimwambia kuwa mtoto amekufa. Lakini alipoona kuwa watumishi wake wanong'onezana, Daudi alitambua kuwa mtoto amekufa. Basi Daudi akauliza watumishi wake, je, mtoto amekufa? Nao wakasema, amekufa. Mstari wa 20. Ndipo Daudi akainuka pale chini, akaoga, akajipaka mafuta, akabadili mavazi yake, akaingia nyumbani kwa Bwana, akasali. Kisha akaenda nyumbani kwake, na alipotoka wakamwandalia chakula, naye akala. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana kaka Jerry, kazi yako ni njema. Sasa tunaona hapa katika hii sura 12 kwamba baada ya ule uovu Daudi aliyofanya, Mungu sio kama haoni. Umeona, you can do, tunaweza tukafanya vitu vyetu kwa siri siri huko nyuma kwa nyuma, lakini Mungu anaona vilivyo sirini, na ndio maana akamwambia wewe ulifanya sirini, mimi nitakufanyia mbele juu ya jua, yani mbele hii wazi wazi, jua nalo litaona, watu wote maanake wataona. Sasa tunaona ukisoma hii sura hii unaona Daudi ameomba toba, lakini adhabu bado iko pale pale. Ndio maana nakwambia toba haiondoi adhabu, inakupatanisha na Mungu, lakini atakupiga. Mungu huwarudi wale awapendao. Lazima upigwe ili ufanye nini? Ushike adabu, ili utambue makosa uliyoyafanya. Tunaona ya wazi kabisa amepewa ile adhabu pale kwenye ule mstari wa adhabu ya kwanza, kwenye ule mstari wa 11 anasema Bwana asema hivi, angalia, Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatwaa wake zako mbele ya macho yako na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua. Huyu ni Absalom, atakuja baadaye kulala na ma concubine na wake za baba yake, wakati Daudi amekimbia mji. Tutakuja kuona huko mbele. Atalala nao juu ya dari. I mean, sio dari, wala hata ingekuwa dari imefunikwa na paa. Juu ya paa wamemtengenezea maturubai, akaenda huko, alipewa ushauri nani na Ahithofeli. Umeona? Hiyo ni adhabu ya kwanza, lakini tukumbuke alishaomba toba hapo. Mungu alishamsamehe na mtumishi wa Mungu Nathan akamwambia hutakufa. Mungu amekusamehe, hutakufa, basi kuna mambo ambayo yatatokea. Tunaona hiyo adhabu ya kwanza yapo, Mtoto Absalom atakuja atamwabisha babake, atalala nao wake zake wote. Hiyo unaona pamoja. Kwa unaona amepewa story. Kwanza kabisa amepewa story ya kwamba kuna tajiri alikuwa ana vitu vyake mtajiri, lakini amechukua ng'ombe ya maskini, amechukua sijui punda ya maskini, au amechukua kitu cha maskini, ameenda amemchinja yule mbuzi. Yeye vyake ameviacha. Maanake Daudi, una wake wengi, you have a lot of wives, nimekupatia wake za watu wote, lakini bado kutosheka, ukaenda ukamchukua yule mke wa Uria ambaye ana mke mmoja tu, ukamchukua na ukaua mume wake. Umeona hapo? Sasa wewe unajifunza nini? Labda sisi tunajifunza nini hapa? Tamaa. Hatutosheki. Binadamu tuna tabia ya kutokutosheka, ambavyo si kitu kizuri. Mungu akitupatia kitu tunatakiwa tutosheke, ili tusije tukasababishia matatizo. Umeona? Ndio tutaomba toba. Toba hiyo kuna ameomba, ndio nimemkosea Bwana. Akaomba kabisa toba. Na huyu, na Biblia inasema huyu ni mtu ambaye alikuwa yani yuko very close na Mungu. Lakini Mungu pia alimwadhibu. Lakini mtu hata awe close na Mungu vipi, kama ni binadamu huko chini ya jua, anything can happen. Chochote kinaweza kutokea chini ya jua. Kwa hiyo inatupasa tujiangalie tunapojifunza haya maandiko, tunapojifunza hili somo, tujiangalie, tusije tukawa tunataka tu kuomba toba kwa makusudi makusudi, kwa sababu ya kufanya vitu vya cheap cheap, yani vitu makosa yale ambayo cheap, makosa ambayo unaona kabisa unaweza ukajizuia. Don't do it. Don't do it, kwa sababu utajisababishia adhabu. Kwa sababu tunakuja kuona huko mbeleni, mtoto wake mwenyewe Absalom, tunakuja kuona tukiwa tunaendelea, anakuja anamwaibisha babake, lakini ni adhabu ambayo Mungu aliiweka. Lakini not only that, tunakuja kuona huko mbele adhabu ya pili ikatajwa pale kwenye Samueli wa pili ile sura ya 12 mstari wa 14, anasema lakini kwa kuwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru. Unaona, matendo tunayoyafanya ambayo hayampendezi Mungu yanawapa maadui za Mungu nafasi ya kukufuru, ya kumkejeli Mungu kwamba Mungu gani huyu? Mungu gani huyu? Because sisi mwili wa Kristo hatufaa tusimame katika nafasi zetu, hatufanyi ambayo tunatakiwa tufanye, au tunaendekeza tamaa za mwili, za roho, za kila kitu, vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Umeona? Kwa hiyo adhabu ya pili ni kwamba katika hii Samueli wa pili 12:14, lakini anasema kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Kwa sababu unaona, japokuwa ameomba toba, lakini mtoto hakupona. Mtoto hakupona. Kwa hiyo makosa yana consequences, yana malipizi. Yaani ukifanya jambo baya la kumkera Mungu, lazima utalipia tu, utalipa. Kwa sababu gani? Kumbuka hata wewe mwenyewe kama una mtoto nyumbani, mtoto akikosa unamchapa, sio kwa sababu eti unamchukia. No, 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 unampenda mwanao, unamfundisha adabu ili aweze kujirekebisha na kukumbuka next time kuja kukurudia makosa hayo hayo. Lakini sasa unaona consequences nyingine zinakuwa kubwa sana. Mtoto anapoteza maisha, aibu inayokuja. Kwa hiyo unaona kumbe dhambi inasababisha kifo, dhambi inaleta mauti, dhambi inaleta aibu, aibu kubwa sana. Absalom alipokwenda kufanya yale matendo ya kumdhalilisha babake kwenye juu ya paa la nyumba, kulala na wake zake wote, alipopata ule ushauri kutoka kwa Ahithofel, tutaona huko mbele. Hiyo ni aibu kubwa kabisa kwenye familia. Kwa hiyo mimi nakushauri mtumishi wa Mungu unayenisikia sasa hivi, uende ukasome tena hizi sura. Sura ya kwanza hiyo ni sura 11, 12, utasoma kwa muda wako, utafakari haya maneno ili yakusaidie usiweze kurudia makosa, kufanya makosa ambayo unaona sasa unaweza kuto kuyafanya. Unaona, sasa tukija tukiendelea huko mbele tutakuja kuona kwa sababu ya makosa kama haya visa vingi vinatokea katika nyumba ya Daudi. Mambo mabaya yanatokea, mambo mabaya makubwa yanatokea. Tutakwenda kuangalia kisa kingine ambacho yote hii ni naweza niseme nini, nitumie neno gani? Ni sababu ya yale maovu. Ni sababu ya yale maovu, na tunapofanya maovu tunawasababishia watu wengine maumivu. Kwa mfano, yule Bathsheba ana baba yule, ana mume wake ndio akaenda kuuawa. Hebu imagine familia ya Bathsheba, kwa sababu huyu Huyu mfalme hakufanya kitu sirini, alifanya hadharani. Aliambiwa, alikuwa na taarifa kwamba ni mke, mtoto wa Eliamu, mtoto mke wa Uria. Kwa hiyo wale wana familia, umeona? Sasa unajuaje kama mtu alifunga mdomo wake akusema chochote kwamba mimi nilimshauri mfalme kwamba huyu ni mke wa fulani, huyu ni mtoto fulani. Na unajuaje kama mtu mwenyewe huyo alikuwa ajui? There's no way asijue, kwa sababu hao watu ni watu wake karibu, that means anajua familia zao. Kuna mahali nilikuwa nasoma wakawa wanasema kwamba usikute hata King David alihudhuria harusi ya Uria na Bathsheba kwa sababu ni watoto wa Eliamu ambaye ni kamanda. There's no way kamanda wako anaoza mtoto wake afu wewe mfalme usiende, mgeni wa heshima. Yani of course ni speculation, but you can tell, yani ukijaribu kufikiria unaweza kuunganisha moja plus moja ukaona, japokuwa havijaandikwa kwenye Biblia, but you can think kwamba hivi hapa Daudi alikuwa anawaza nini? Kwa hiyo watumishi wa Mungu, hebu tuende kwenye ile sura, mtumishi wa Mungu, naomba tuende tukasomee sura ya 13. Naomba utanisamehe na kusumbua, but I need your help my brother.
Amen. Yeah. Amen.
Naomba usome kwanza, naomba nitoe tu muhtasari kidogo kwenye hii sura. Hii sura ya 13 ni kile kisa cha ubakaji. Kisa yule Amnoni anakwenda kumbaka Tamari. Tamari ni nani na Amnoni ni nani? Hao wote ni watoto wa Daudi mfalme. Unaona huo uchafu unaoendelea hapo? Huyu Amnoni kampenda dada mtu, ni step sister, ni mtoto wa mama mwingine lakini baba mmoja. Lakini huyu Tamari ni dada mmoja na nani? Na Absalom. Absalom ni tumbo moja na Absalom. Kwa hiyo kisa kinakuja kutokea, huyu Amnoni anambaka kwa sababu anampenda, anaongea uongo, anashauriwa uongo, anakuja anambaka huyu dada. Dada anamwambia usinifanyie hivyo, utaniaibisha, itakuwa sio nzuri kwangu. Hakusikia, akambaka, na baada ya kumbaka akamchukia sana. Lakini tunakuja kuona huko mbeleni Absalom anakuja kulipiza kisa baada ya miaka miwili, uchungu ulimjaa moyoni. Kwa hiyo unaona mambo mabaya yanapotokea yanaleta visa na mikasa. Mtumishi wa Mungu, naomba unisomee hiyo sura ya 13, tutarukaruka kuanzia mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 6.
Amen. Samuel wa pili mlango wa 13 umesema.
Sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 6, alafu utaruka utanisomea wa 8, wa 8 mpaka wa 16.
Amen. Sura ya 3 mpaka ya 6. Lakini Amnoni
Sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 6, and then utaruka mstari wa 8 mpaka wa 16.
6. Amen. Mstari wa 4. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku hii? Naomba nirudie. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbo la ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaendee chakula machoni pangu nikione nikakile mkononi mwake. Mstari wa 6. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi akaniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Tunaruka sasa mpaka mstari wa
Wa 8 mpaka wa 16.
8 mpaka 16. Mstari wa 8 mpaka 16. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akauchukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate. Akalitwaa kaango, akalisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani, nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza, akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. 11. Naye alipokwisha kuileta karibu yake ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la, Sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, naye nami niichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hatakukataza kunioa. 14. Walakini naye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. 16. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale ulionitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Amen.
Amen. Nitaruka, nitaenda kusoma mstari wa 20. Sasa hapo ukisoma hapo katikati utaona yule mdada anafukuzwa humo ndani, anaondoka, mkakake anakuja kumchukua. Nani ambaye ni Absalom. Mstari wa 20 anasema huyo Absalom nduguye akamwambia, je, amekuwa nawe Amnoni nduguyo? Ila sasa tulia dada, ni nduguyo, usilitie moyoni jambo hili. Basi Tamari akakaa hali ya ukiwa nyumbani mwa nduguye Absalom. Na mfalme Daudi alipoyasikia maneno hayo yote alikasirika sana. Ila Absalom hakusema na Amnoni wala kwa, nitaendea mstari wa 22. Ila Absalom hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni na kumtenza, kwa kumtenza nguvu umbu lake Tamari. Umeona hapo? Ila Absalom hakusema na Amnoni wala kwa heri wala kwa shari, kwa maana Absalom alimchukia Amnoni kwa kumtenza nguvu umbu lake, yani alimbaka. Umeona? Sasa utaona kwamba baadaye Absalom atakuja kufanya jambo la ajabu. Atakuja kuandaa pati, miaka imepita, anakuja kuandaa pati. Ile chuki, unaona ile chuki, anasema hakumsemesha kwa heri wala hakumsemesha kwa shari wala kwa heri, yaani hakutaka kuongea naye kwa lolote. Sasa lazima akawa anampita tu hivi, kijana pita nikupite. Lakini ile uchungu aliyokuwa nao kwa sababu ya lile tendo alilofanyiwa dada yake, na ana haki ya kuwa na uchungu. Umeona, ndio maana Biblia inasema unaruhusiwa kukasirika, lakini usiende ukalala na uchungu, ili usije ukampa nafasi nani? Yule muovu, kwa sababu akipata hiyo nafasi ataitumia vizuri. Umeona? Lakini sasa ukiendelea kusoma ile sura mpaka kule chini, nitakwenda kusoma mstari wa 28, utakwenda kuona kwamba kuna kisa kilifanyika. Alikuja akaandaa pati Absalom, akaalika ndugu zake pamoja na Amnon, akawapa wale watu wale wafanyakazi wake kwamba maagizo, huyu akishalewa mtampiga kwa amri yangu. Mstari wa 28. Kisha anasema, kisha Absalom akawaamuru watumishi wake akasema, angalieni basi moyo wake Amnoni utakapofurahiwa kwa mvinyo, nami nitakapowaambia mpigeni Amnoni, ndipo muweni, msiogope, si mimi niliyewaamuru? Iweni hodari, iweni na ujasiri. Basi watumishi wa Absalom wakamfanyia Amnoni kama alivyoamuru Absalom. Ndipo wakaondoka wana wote wa mfalme, wakapanda kila mtu nyumbu wake, wakakimbia. Na ukiendelea kusoma utakuta hizo taarifa zilimfikia mfalme. Umeona? Zilimfikia ule. Sasa unaona Daudi vitu vinazidi kupile up. Makosa yale aliyafanya, milango ilishafunguka, ndio ulisamehewa, lakini kuna vitu vinaendelea huko chini kwa chini, umeona? Lakini kuna consequences ambazo zinakuja mpaka zinakuja kuambukiza kwa watoto. Ile dhuluma ya mke wa mtu aliyoifanya kule inakuja sasa kunatembea mpaka kwa watoto wake. Umeona? Absalom anaua ndugu yake kwa sababu ndugu yake alimbaka ndugu. Sasa tunakuja kuona kwenye sura ya 14 Absalom anakimbia. Atakimbia kwenda kwenye zile nchi ambazo kwenye ile miji ya kujihifadhi, alafu baadaye atakuja atarudi. Sasa atakaporudi Absalom ndo visa vinaanza kati yake yeye na nani?
Na Ahithofel anakuja kumtafuta Ahithofel. Kwanza anaanza, anasimama kwenye geti, tutakwenda kusoma mistari. Atakwenda kusimama kwenye geti, ataanza kuwalaghai watu. Anaanza visa na mikasa katika ile sura, tutakwenda kusoma ile sura ya 15. Mtumishi wa Mungu samahani, naomba tena usome sura ya 15 kakaangu Jerry.
Amen.
Najua muda unatutupa, lakini naomba tusome hii sura mwisho, tutaishia katika sura ya 15 leo, alafu tutaendelea wiki ijayo sura zinazofuatia. Naomba sura ya 15 kuanzia ule mstari wa 10, mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu mstari wa 10 mpaka wa 12, alafu na mstari wa 31. Tusome
Amen. Huyu ni Samuel wa pili sura ya 15, tunaanza mstari wa kwanza mpaka wa 7.
mpaka wa 7.
Ikawa baada ya hayo, Absalomu akajiwekea tayari gari na farasi na watu 50 wa kupiga mbio mbele yake. Tena Absalomu hakuondoka asubuhi na mapema. Tena Absalomu huondoka asubuhi na mapema na kusimama kando ya njia ya lango. Kisha ikawa mtu yeyote alikuwa na neno lilokuwa halina budi kufika kwa mfalme ili kuhudumiwa, Absalomu humwita mtu huyo mbele kwake na kumuuliza, wewe ni mtu wa mji gani? Naye akasema, mtumwa wako mimi ni mtu wa kabila fulani ya Israeli. Naye Absalomu humwambia, tazama, maneno yako ni mema yenye haki, lakini hapana mtu aliagizwa na mfalme kwa kusikiliza. Tena Absalomu husema, laiti mimi ningewekwa kuwa mwamuzi katika nchi hii, ili kila mtu mwenye neno au daawa aje kwangu nimpatie haki yake. Tena ikawa hapo alipokaribia mtu yeyote kumsujudia, hunyosha mkono wake na kumshika na kumbusu. Hivyo ndivyo Absalomu alivyowatendea Israeli wote waliomwendea mfalme ili wapate hukumu. Na hivyo Absalomu aliwadanganya watu wa Israeli. Hata ikawa mwisho wa miaka 4, Absalomu akamwambia mfalme, tafadhali uniache niende niondoe nadhiri yangu niliyomwekea Bwana huko Hebroni. Mstari wa 8, naye na maana mimi mtumishi wako naliweka nadhiri hapo nilipokuwa nikikaa Geshuri katika Shamu, nikasema, kama Bwana akinirudishia Yerusalemu kweli, ndipo nitamtumikia Bwana. So tunaruka kwenda mstari wa
Naendelea tu kwa sababu endelea tu wa 9 mpaka wa 12.
9. Naye mfalme akamwambia, enenda kwa amani. Basi akaondoka akaenda Hebroni. Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi wake katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ndipo mtakaposema Absalomu anamiliki huko Hebroni. Kwa kuwa na watu 200 walioalikwa wakatoka Yerusalemu pamoja na Absalomu, wakaenda katika ujinga wao wasijue neno lolote. Sura 12. Absalomu naye akatuma kumwita Ahithofeli Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, yani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitna yao ikawa na nguvu, maana watu walikuwa pamoja na Absalomu wakawazidi kuwa wengi. Msema nende kwa 14.
Amen. Amen. Inatosha hapo hapo. Asante sana, Mungu akubariki. Unaona Absalom ameanza visa, anataka kunyakua sasa ufalme, anataka kumpindua baba yake. Umeona, ana hasira sijui za nini, labda dadake vile kubakwa, I don't know, lakini tunaona kwa sababu kuna kitu, kuna mzizi pale wa fitna. Na not only that, ukiona katika ule mstari wa 12 anasema Absalom naye akatuma kumwita Ahithofel. Tunamwona sasa Ahithofel, tutakuja kujua, na inawezekana unamjua Ahithofel naye, lakini just be patient. Naye Absalom akamtuma akamwita Ahithofel Mgiloni, mshauri wake Daudi, kutoka katika mji wake, na yani Gilo, alipokuwa akitoa dhabihu. Fitina yao ikawa na nguvu. Unaona hapo, fitina yao ikawa na nguvu. Kwa nini Ahithofel awe na fitina na Daudi wakati ni mshauri wake? Biblia inasema ni mshauri wake. Umeona, mshauri wa Daudi. Kwa nini awe na fitina sasa na Daudi? Maana wote walikuwa pamoja na Absalom wakazidi kuwa wengi. Umeona, watu walizidi kuwa wengi, fitina ikawa inazidi kuwa kubwa. Absalom anaenda anasimama kwenye geti la mfalme pale nyumbani, anaanza kuwalaghai watu. Oh, mimi huko ndani, anaongopa. Ukienda huko hakuna mtu atakusikiliza, lakini mimi ningekuwa mtawala ningewasikiliza. Anawashika mkono, anawabusu. Unaona, ndani ya nyumba ya mfalme, ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wa namna hiyo, watu wa fitini, watu walaghai, watu wenye nia mbaya. Umeona, shetani anaweza akatumia hata mtu yeyote ambaye yuko tayari kuleta fitina na kuleta uharibifu ndani ya nyumba ya Mungu.
Umeona? Haya, tukiruka mstari huu katika hiyo sura 15 mstari wa 31 inasema nini? Mtu mmoja akamwambia Daudi. Sasa taarifa zikamfikia Daudi kwamba narudia, mtu mmoja akamwambia Daudi ya kwamba Ahithofeli yu katika hao waliopatana na Absalom. Daudi akasema, e Bwana, nakusihi uligeuze shauri la Ahithofeli liwe ubatili. Kwa sababu gani? Ahithofeli alikuwa ni mshauri wa Daudi, mshauri wa mfalme, yaani kama vile unaweza kusema prime minister ambaye anaaminika kuwa na cheo kama hicho, kuwa mshauri wa mfalme, manake unaaminika. Na utakuja kuona baadaye wanasema kwamba Ahithofeli alikuwa akitoa shauri lake linakuwa kama limetoka kwa Mungu, yaani alikuwa ni mtu mwenye hekima, mwenye busara, lakini alikuwa na uchungu ndani yake. Kumbe hapo alikuwa ana hasira na mfalme, uchungu wa ndani, na hajawahi kuzungumza hata siku moja. Alikuwa anatafuta opportunity na sasa akaipata. Mstari wa 31, mstari wa 32. Ikawa Daudi alipofika juu hapo Mungu alipoabudiwa, tazama Hushai, makini hili jina Hushai Mwariki akaja kumlaki na joho lake limeraruliwa, tena ana udongo kichwani mwake. Huyu sasa ndio unaona Mungu atakuinulia mtu. Ndio maana kuna mimi nasemaga kila mtu anahitaji kuwa na Hushai katika maisha yake. Kuna watu sio kwa wadharau katika maisha yako, watakuwa kama Hushai, watetezi. Tutakuja kuona huko mbele Hushai ni nani. Umeona? Na huku Absalom kashaungana na Ahithofeli, tutakuja kuona kipindi kijacho Ahithofeli kwa nini alikuwa na hasira. Tutakuja kuona Hushai ni aliplay part gani? Nini kilikuja kumtokea Absalom? Nini kilikuja kumtokea Ahithofeli huko mbele kwa sababu ya mashina ya uchungu. Lakini ingawa Daudi alishatengeneza na Mungu, alishaomba toba, lakini bado fitina zilikuwa zinaendelea kufunuka. Ndio maana nakwambia mtumishi wa Mungu, salvation ni wewe na Mungu, ni wewe na Mungu. Wewe tengeneza na Mungu wako, hata kama umefanya makosa, mambo mabaya yanatokea na nini, lakini mradi umetengeneza na Mungu, atakupa mlango wa kutokea. Ila Mungu atataka ujifunze. Kwa leo hii tunapoishia hapa, mtumishi wa Mungu, jifunze, tujifunze kwamba tuwe makini katika kufanya mambo haya tunayoyafanya ya kidunia, kwa sababu yatatuweza kutusababishia mambo makubwa mabaya ambayo tutashindwa kuyarudisha, tutashindwa kulipa, tutasababisha aibu kwenye familia, tutasababisha vifo. Wiki ijayo tutaendelea hii somo na tutaona visa vingine vikubwa kabisa ambavyo vitaweza kutokea na Mungu alivyomtetea Daudi. Amen. Karibuni waratibu.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Lilian Joseph akizungumza live kutoka pale Houston, Texas. Sehemu ya kwanza hiyo ya somo zuri kabisa hili muhimu kwa kweli, la toba inafanya mlango, au niseme toba inafungua milango, jiondoe katika mizizi ya uchungu. Somo zuri kabisa. Naweza kusema kwamba kila somo linakuja kwa wakati, lakini kupata nafasi kupata somo kama hili mwisho wa mwaka lina baraka tofauti. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kubariki katika huduma yako pale Houston.
Amen, amen.
Amen. Sasa kama kawaida basi kipindi chetu cha Bible Study huwa hatuishii hapo. Huwa tubaki kukuna kichwa ama kupiga makofi na vigelegele, ama tunapata nafasi ya kuuliza maswali ama kutaka ufafanuzi ama kuchangia katika kile ambazo umeweza kusikia. Kwa hivi sasa simu yako ipo katika mute, iangalie, bonyeza alama nyota nambari 6, utafanya hivyo mara moja tu, itafungua line yako, utajitambulisha kwa japo kwa jina la kwanza, swali ama changizo ndani ya dakika 3 tafadhali, ili mwalimu naye aweze kupata dakika 3 za kuweza kujibu swali hilo. Tunaingia katika sehemu maswali na majibu. Karibuni. Ni ruhusa kwa mtu yote kuwa wa kwanza. Alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas.
Ameni, ameni. Mimi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi Pastor Lilian kwa somo zuri sana ambalo limetujenga kweli, limenijenga hata mimi nafsi yangu. Mimi sina swali, lakini nataka tu kuongeza nyongeza kidogo kwamba kuna kipindi tulishawahi kujifunza hata habari ya mambo ya uchungu. Hayo yote yametokea katika familia ya Mfalme Daudi. Tumesoma vyote ambavyo tumejifunza, lakini mimi kitu ambacho naweza kuongezea ni kwamba wakati mwingine hata katika familia yetu tujifunze Kwamba kama inapotokea kitu tukae familia tuzungumze, kwa sababu wakati amefanya makosa Daudi ametubu, lakini kosa ambalo alifanya Amnoni kwa dada yake Tamari, alizipata taarifa mfalme, lakini akanyamaza, hakusema kitu. Kwa hiyo ndio maana Absalom alikuwa na uchungu, alikuwa na uchungu sana. Wewe mzazi, katika watoto wako wote, unaona mtoto wako amefanya makosa, usinyamaze, kwa sababu kila mtu amezaliwa kwa nafsi yake moyoni, huwezi kujua anawaza machungu gani. Ndio maana unaona visa ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa mfalme, malipizi malipizi. Mfalme Daudi pia, mimi sio kwamba ninamhukumu, lakini pia nasemea katika familia tunapaswa kama sisi wana wa Mungu, kama kuna kitu ambacho kimetokea si chema katika familia, kinaweza kuleta uhasama, inapaswa mzazi azungumze, mkae kikao, mjadili kama wana wa Mungu, kama ni kuomba msamaha, msameane, muombe ili Mungu aweze kuwasaidia na kuwasamehe, ingawa wengi huwa hawaondoi uchungu, lakini kupitia mzazi ambaye ndio kichwa cha nyumba anapaswa kuzungumza kitu kama hiki, kwa sababu unaponyamaza kama vile sasa wewe umeachilia uovu uendelee, ingawa yeye ndio chanzo cha kufanya maovu, yeye mzazi. Kwa hiyo hilo pia mimi nimeona kwamba nililete mbele zetu sisi kama wana wa Mungu, tujaribu kama wazazi, kama familia, tukae chini tujadili kama kitu kimetokea, ili tuweze kukimaliza, kwa sababu baadaye mtu anakaaga na uchungu, ndio anaweza kuleta shida, hata kama kuna toba. Unaona ilivyofuatilia kwenye kizazi hadi kizazi. Mungu atusaidie sana. Ndio nyongeza yangu hiyo kidogo. Mungu awabariki. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Lilian kwa somo zuri ambalo linatufundisha katika maisha yetu ya kukulia wokovu. Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Well said, Sister Lois kutoka pale Wichita, Kansas, na katika changizo lako zuri kabisa hilo. Limefungua vitu vingi kwa kweli. Asante sana kwa kuchukua muda kuweza kutuhabarisha. Tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 itakuondoa katika mute. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali ya machangizo ndani ya dakika 3. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sounds kama Mama Rita.
Ya Mama Rita huyu namshukuru Mwenyezi Mungu. Asante Jerry kwa ajili ya Bible study ya siku ya leo. Imekuwa mafundisho mazuri ambayo Pastor Lilian ametuletea.
Amen.
Ametusomea kweli kuanzia mwanzo mpaka mahali tumefikia, ni jambo kumuinua Mungu tukijua kwamba anaweza kila jambo. Ya swali langu ambayo ninataka kuuliza hivi, wakati ule mke wa Uria alikuwa anaogelea kwa kusudi ama alikuwa anaoka tu na mfalme akawa anatembea akimuona ndiye akamtamani? Kwa sababu wake wengine wako na tabia zingine, anaweza kwenda akipitisha mahali mume wako na anajua sio mume wake, ili amuone, ili ampende. Alipokuwa akiogelea, mfalme akipita akimuona, macho yake ilikutana yeye, akajua kwamba amemuona kile kitu ambaye anafanya na sio kitendo kizuri. Waye alienda kuogelea mahali ambaye anajua kwamba ninaonwa. Hiyo ndio swali langu ambaye naweza kuuliza.
Amen. Amen. Sana sana Mama Rita Mara kutoka pale Maryland. Karibu mwalimu. Je, mfalme alitegwa?
Amen, amen. Yaani mama yangu Rita, mama Rita umenichekesha, nimebaki kunacheka. Sawa kabisa. Labda tusome huu mstari tena. Anasema ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Unaona, yuko juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Manake akiwa juu anaweza akaona anything popote. Inawezekana mwanamke yule alikuwa anaoga ndani ya bafu, lakini bafu halijazibwa juu. Zamani sasa sijui nyumba zao walikuwa wanajengaje. Mimi nakumbuka kule kijijini kwetu kule Mbeya Chunya, unaweza ukaoga upenui Kuna bati tu limejengewa, limewekewa miti na nyasi, unakaa unaoga. Sasa mtu kama juu anaweza akasimama akakuchungulia, ni yeye amekaa yuko juu ya dari anakuchungulia, sio makusudi. So mimi ninavyoona kutokana na neno hapa linavyozungumza, sidhani kama huyu mwanamke alikuwa anafanya makusudi. Alikuwa nyumbani kwake anaoga, na mfalme yeye akatembea tembea huko juu akiangalia angalia nchi, wananchi, akaona. Sidhani kama huyu mwanamke alifanya makusudi. Mwingine anaweza akajibu, karibuni, mwingine anaweza akajibu, lakini mimi sidhani kama, kwa sababu alikuwa nyumbani kwake kwenye privacy yake anaoga. Maana yeye mfalme ndo akamuona kutokea juu ya dari. Angekuwa anatembea tembea nje huku asingeweza kuona hayo yote, lakini ndio hivyo tena. Mimi ninaona hakufanya makusudi. Amen. Karibu mwingine kama ana majibu ya tofauti. Kwa maana
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
amen.
Asante sana kwa jibu hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nimemsikia mtumishi Mangesho, nimemsikia dada Nissan, sasa ameniletea. Itaanza na dada Nissan kwa dakika 2 and then mtumishi Mangesho.
Dada
Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Amen.
Leo mume wangu ana adhabu tayari, ameniita Danisi.
Yaani ana adhabu moja kali mbaya sana nilikuwa na
Amen. Mimi kwa kweli nitaka tu kusema shukrani sana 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 Pastor Lilian kwa hili somo. Nilishalisikia mahali pengine before, lakini leo nimelisikia tofauti. Especially pale uliposema kwamba unaweza ukafanya ukaomba toba but haifuti adhabu. Hiyo kwa kweli imenifungua kwenye different perspective kwa swala la toba. Nashukuru sana. So I'm looking forward kwa hiyo next time tumalizie somo. Na nitaka kucomment kidogo sana kwa upeo wangu mdogo kwenye alichoongea Mama Rita earlier, na hii maybe ni comment kibinadamu zaidi. When it comes to hivi vitu, especially sasa hivi imeshaongelewa kwenye Biblia na vishawahi kutokea before, sisi binadamu tuna macho ya pande zote mbili. Kwa hiyo sometimes tunaweza tukakosea, labda tukablame a victim, kwa sababu unaweza sometimes msichana alikuwa in a wrong place wrong time. Kwa hiyo situation ikajitokeza sehemu ambayo hali kama ya huyo Daudi ikatokea ilivyotokea, but wote wawili nafikiri walipata adhabu kutoka kwa Mungu kutokana na kosa hilo. Kwa hiyo nafikiri kusimama katikati kama binadamu ni kuangalia pande zote mbili kama Marita alivyofanya, na at the same time kusoma Biblia na kuelewa na kusikiliza kama hivi ambavyo Pastor Lilian anatufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa changio hilo, Nathan, Mama Janet.
Bwana Yesu asifiwe.
Kabla sijamkaribisha the next one na kusikia dada Olivia hapo, naomba niende na nilikuwa nimebana hapo awali, Pastor Mangesho kwa dakika 2, then nitakuja kwako mtumishi Olivia, New Jersey, Oklahoma. Karibu.
Asante sana. Kwanza nimshukuru Mungu sana mtumishi wa mchungaji wetu, mchungaji wangu dada Lilian kwa somo zuri kabisa. Labda tu kuongezea hapo ni kwamba kwa ile swali la Mama Rita, tuchukulie mfano, hata kama ni kweli yule mama Bathsheba alikuwa anafanya makusudi, tuassume, nani amejibu vizuri kabisa dada Lilian kwamba yule mama alikuwa ana mind her own business. In fact, ukijaribu kufuatilia zaidi yale sehemu za kuogea, yani ilikuwa ni kama sehemu nyingine, sijui kama ni hiyo, lakini sehemu nyingine ukijaribu kuangalia ile picha za ramani, jaribu kuzichora, yani ilikuwa ni kama swimming pool fulani vile, like a pool ambapo walikwenda unaoga. Anyway, hata kama angekuwa anafanya makusudi, bado Daudi yeye kama mfalme angetakiwa still ajizuie. Hiyo isingekuwa ni kisingizio cha yeye kuanguka katika hilo kosa. Unakuta hata tukirudi katika maisha sasa hivi ya kila siku, ni kweli kuna wadada wengine mavazi yao sio mazuri sana, na wakati mwingine wanavaa kwa makusudi ili kuwa entice watu, lakini still Kama wanaume au vice versa niseme, hicho sio kisingizio bado. Hata kama mtu anakushawishi unakweli, kama unakumbuka Yusufu na yule mke wa Potiphar, unaona aling'ang'ania kumvuta kabisa, lakini jamaa akakimbia, akacha nguo akakimbia kabisa. Sasa ingekuwa ni rahisi kwake kusema oh, ni mke wa mfalme, nani atajua, after all ni yeye ndio aliyeinitiate, lakini tunaona kwamba akatoka akakimbia. Alafu pointi ya mwisho nataka tu kumalizia ni kwamba ukiangalia pale ule mstari wa kwanza ipo ya kuongezea ule mstari wa pili, anasema wakati wa jioni Daudi akaamka kutoka kitandani. Mstari wa kwanza unasema hivi, wakati wafalme wakiwa vitani. Yeye kama mfalme, mbona kuwa vitani? Mbona hakuwa katika nafasi yake? Na wakati wa jioni, wakati watu ndio wamelala, watu wanakwenda kulala, kwa hiyo jamaa alikuwa bored tangia asubuhi mpaka jioni, alikuwa amekaa tu, alikuwa amelala tu. Na hiyo unakuta hali kama hiyo inapenyeza mlango wa shetani kujaribu kuleta vitu vyake hapo na kuharibu. Lakini angekuwa amesimama katika zamu yake kama wafalme wengine, labda na hili pia lingeweza kumpita. Nashukuru.
Sana sana kwa changizo hilo, Pastor Abson, I'm sorry, Pastor Mangesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Na mtu wa mwisho kwa siku ya leo atakuwa dada Olivia, kukaribisha pia katika ile swali. Dada Olivia kutoka pale New Jersey. Kukumbusha tu ni je, mtumishi Bathsheba, je, alikuwa amemtega mfalme ama mfalme alikuwa dhaifu tu kama alivyosema mtumishi Mangesho hapo? Karibu dakika 2.
Asante. Na mimi namshukuru sana Mchungaji Lilian kwa kweli, na mimi nimepata mengi kwa siku ya leo, hasa hilo la kusema unaweza ukasamehewa lakini isiondoe adhabu. Kitu hata ambacho nilichokuwa najiuliza ni kama alichokisema Pastor Mangesho, kwa sababu tukisoma kwenye Biblia wakati wa vita wafalme walikuwa wanaenda vitani. Sasa yani huwa sielewi why Daudi alikuwa nyumbani. Na pia kingine ninachojiuliza, huyu mama alivyokuwa anaenda kwa mfalme mpaka akalala naye. Okay, tunamblame Daudi, lakini na yeye si ni mke wa mtu, alikuwa haruhusiwi kukataa. Je, sheria labda zilikuwa zinasema kwamba mfalme anaweza akalala na mke yeyote? Kwa hiyo mi pia naona kwamba labda huyu mama pia na yeye alikuwa na makosa, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kukataa, ila naiweka wazi kwa sababu sijui sheria za wakati huo zilikuwaje. Labda mfalme akikutaka ni kwamba amekutaka, huna choice, ni lazima ulale naye. Ya kwangu ni hayo.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu kwa changizo, na masikio yangu yameweza kusense kuna swali hapo kwa mtumishi wa Mungu Pastor Lilian ataanzia sehemu hiyo ama atapata nafasi ya kuchangia katika swali hilo atakitumia katika sehemu ya pili. Kuna vitu ambavyo nimesema hivi kwa sababu wengi mmehoji kwamba kwa nini mfalme alikuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo tutaanzia hapo ndio tutaendelea.
Amen.
Na kwa sababu ya muda basi naomba niweke nukta kwa siku ya leo, nikimshukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Joseph kwa kuwa nasi katika sehemu ya kwanza ya somo hili la Bible Study. Sasa naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor Absu, kama uko katika nafasi ya kuzungumza uweze kutuaga.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Nami nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya Pastor Lilian kutoka Umoja Houston kwa jinsi ambavyo amelileta somo hili vizuri kabisa na limezaa maswali mazuri, na pengine tutapata maswali mengine mazuri katika hatua ya pili inayokuja. Kwa kweli, kama dada Olivia alivyosema, tunaweza tukarusha lawama zote kwa mfalme, lakini naye Bathsheba alikuwa na sehemu yake kama mke wa mtu, kutembea nuruni na kusema mimi ni mke wa mtu. Mara kwa mara, mara nyingi yule mtu ambaye anaonekana pengine ana position fulani, whether ni mwanamke au mwanaume, amekuwa na desturi ya kurushiwa lawama, lakini Biblia inasema tusihukumu kwa upendeleo, Usimhukumu mtu mkali kwa kumpendelea mtu ambaye labda ameakti kinyonge, lakini kumbe ana makosa. Ukajikuta tu kwa vile huyu jamaa ana kelele nyingi, ukaashumu tu kwamba ana makosa na ukasema huyu ameonewa. Kwa hiyo kuna jambo la kuangalia kwenye pande zote mbili, kama dada Olivia ambavyo amegusa na kama Jerry ulivyosema. Next time tutaendelea na maswali na vitu vingine, na tunaamini tutaendelea kujifunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa watu wote, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua kwa nasaha zako na tuweza kutuanisha kipindi kwa siku ya leo. Basi kwa mara nyingine tena na nachukua nafasi hii kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kumbuka basi tuweze kupata swali moja leo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Marita Amara kutoka pale Maryland. Tuweze kupata machangizo matatu katika somo la siku ya leo, tukianza na Dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, mke wangu Lisa kutoka Florida na dada Olivia kutoka pale New Jersey. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vijavyo. Kumbuka basi kesho kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa saa na moja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Kipindi hiki kitaingia katika sehemu ya pili ya somo hili Alhamisi ijayo muda kama wa leo. Tunatakia wote tena jioni njema, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.